Katika ratiba zako za mlo, ondoa ile ratiba ya kula mchana. Kuna wengi ambao huwa wananifuata DM na kuuliza kwamba hakuna namna ya kuweza kupangilia mlo ili kudhibiti changamoto ya hormonal imbalance. Na sio tu hormonal imbalance, hata kama una lengo la kupunguza uzito, unaona kwamba uzito wako ndio umekuwa changamoto, unashindwa kubeba ujauzito. Kosa kubwa ambalo wengi wanalifanya kwenye diet ni kujinyima kula. Kumbe kosa ni ratiba ya mlo ulionayo. Sasa unachopaswa kufanya, ratiba ya kula ukizingatia vizuri itakupunguzia mzigo mkubwa sana kwenye mwili wako. Ratiba ya kula inabidi iwe ni asubuhi pamoja na jioni saa 12 mwisho saa 1. Na asubuhi ndio muda wa kula ukashiba, ila usiku unakula chakula chepesi. Lakini pia kingine ambacho unapaswa kubadilisha, badilisha ile aina ya sahani yako, kwa maana kwamba umezoea kwamba ugali unakuwa ni mwingi, mboga kidogo, au kama ni wali unakula mwingi, mboga kidogo. Kwa maana yake ni kwamba inabidi ugali au kile chakula mnachoita kikuu lakini ndo kidogo, au chakula kisaidizi. Kama ni ugali matonge machache, ila mboga inakuwa rumbesa. Kama ni wali vijiko vichache, mboga inakuwa rumbesa. Na mlo wa kula kushiba ni mlo wa asubuhi, mlo wa usiku ni mlo mwepesi. Alafu hapa katikati kuanzia ile saa 4 umeshakula chakula chako cha asubuhi mpaka jioni saa 12, acha kutafuna tafuna vitu vidogo vidogo. Hii ndio inayotengeneza kiwango kingi cha wanga ambao unakuja kuongeza mvurugiko wa hormones, zile cortisol kuzidi, na mwisho wa siku kushindwa hata kupevusha nini mayai. Kwa kama unatafuta namna gani ya kuweza kudhibiti uzito wako, kudhibiti homoni zako kupitia mlo, acha kula mchana.